Tunayo kauli mbiu ndogo ya JUKSA ambayo ipo kwenye moyo wa kila kiongozi aliyepo hapa. Inaitwa uongozi ni huduma, sio kujihudumia. Uongozi ni huduma, uongozi ni huduma. Basi mimi awali ya yote napenda kwanza kumshukuru Mungu kwa kutupatia afya njema ya kuendelea kuwepo hadi wakati huu, lakini pia tunashukuru wote ambao wametusaidia kuwezesha majukumu yote ambayo tumeyafanya kuanzia Jumamosi mapokezi na hadi kufikia sasa. Hakika nafurahi kuona kwamba kila mmoja wetu hadi sasa bado yupo salama. Basi naomba pia nichukue nafasi hii walau kabla ya kukazia mambo mawili, naomba basi mwapongeze viongozi wa serikali ya wanafunzi kwa jitihada. Asanteni. Kwa wale msiofahamu mazingira ya chuo chetu, ni kwa mara ya kwanza kuweka usafiri bure kutoka Msangu kuja hadi hapa chuoni kwa siku 4. Kwa hiyo naomba tuwapongeze tena viongozi wa serikali ya wanafunzi. Asanteni sana, nashukuru. Basi mambo mawili ambayo naomba kuyakazia ni elimu na maadili. Elimu na maadili. Nimesoma katika shule ambayo principle kuu zilikuwa ni mbili tu basi. Ya kwanza ni elimu, ya pili ni maadili. Kwa maana ya kwamba taaluma na maadili. Huenda hapa wengine wapo waliosoma alphabet. Katika shule ambayo nimesoma, shule hiyo ukiharibu kwenye taaluma alafu maadili upo vizuri, ujue kabisa utafukuzwa shule. Na ukiwa vizuri kwenye maadili lakini taaluma upo vizuri, unafukuzwa shule. Lakini hapa chuoni sio rahisi kufukuzwa kwa msingi wa kama zile principle tulizoziishi kule ya taaluma na maadili, kwa maana ya kwamba hapa hakuna anayekufukuza ila wewe mwenyewe utajifukuzisha. Hakuna kuambia kwamba hapa kwenye taaluma umeharibu, utashtukia tu haupo ndani ya mfumo wa chuo. Kama ukiharibu kwenye taaluma, matokeo yake ni kwamba utakeli, kwa maana ya kwamba utarudia kwa mwaka mwingine hilo somo ambalo umeshinda. Au unaweza ukakuta kabisa kwamba umesimamishwa katika masomo, yaani una discontinuation, kwamba hutoendelea tena na masomo. Swala la pili nililosema ni maadili. Ndugu zangu, taifa linatutegemea, lakini pia wazazi wanatutegemea. Tusiwe sababu ya wazazi wetu kutoa machozi, lakini pia tusiwe sababu ya sisi wenyewe baadaye kujutia. Maadili ni kitu cha msingi sana. Nidhamu ya wewe mwenyewe kwenye maisha yako ni kitu cha msingi sana. Hakuna mafanikio pasipo nidhamu. Simamia misingi ya kimaadili. Binafsi naheshimu sana maadili, na huwa nasema kwamba hata ikitokea kwamba duniani watu wote hawazingatii maadili, nitaendelea kushikilia msimamo wa kimaadili, kwa sababu vitu vingi katika jamii yetu vinaharibika kwa sababu watu hawana maadili. Tumeishi katika bara ambalo tumeamini watu wakiwa na elimu watatatua shida za taifa letu, shida za bara letu. Kwa hiyo kwa muda mrefu mataifa yetu yamewekeza kwenye elimu, yakiamini kwamba kila kitu kikisimamiwa na watu wenye elimu tutapata maendeleo. Hivyo basi tumefikia hatua ambayo tumehitaji uchumi usimamiwe na watu wenye elimu, na tumefanikiwa hivyo. Tumehitaji siasa isimamiwe na watu wenye elimu, tumefanikiwa hivyo. Tumehitaji afya isimamiwe na watu wenye elimu, Tumefanikiwa hivyo. Tumehitaji hata miundombinu isimamiwe na watu wenye elimu, tumefanikiwa hivyo. Lakini bado matatizo hayajaisha. Kwa nini hayajaisha? Hayajaisha kwa sababu tumewekeza kwa kiasi kikubwa kwenye elimu kuliko kuzingatia maadili. Ni kweli tunao wasomi, tumehitaji tuwe na wasomi wengi, tunao kweli, lakini mambo mengi yanaharibika kwa sababu hatuna watu wenye misimamo ya kimaadili. Kwa hiyo baada ya kupata wasomi wengi kusimamia kwenye kila kitu, kwenye kila sekta ili tupate maendeleo, bado hatujapata maendeleo. Maendeleo yametokomezwa kwa sababu siasa ina watu ambao siasa inasimamiwa na watu wasomi ambao hawana maadili. Elimu inasimamiwa na watu wasomi ambao hawana maadili. Dini zinasimamiwa na watu wasomi ambao hawana maadili. Afya zinasimamiwa na wasomi ambao hawana maadili. Kwa hiyo tumetafunwa na maadili. Kwa watu ambao wana misingi ya kimaandiko wanasema kwamba, nadhani ni Amos, kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini kwa hali tuliyopo sasa, wengi maarifa wanayo, ila hatuna maadili. Sibadilishi mtazamo ule, ila nasema hivi, hatuangamii kwa kukosa maarifa, ila tunaangamia kwa kukosa maadili. Kwa hiyo nawasihi sana tuendelee kushikilia msimamo wa maadili. Chuo chetu kina taratibu zake za kimavazi, kwamba unapoingia inapaswa uzingatie dressing code, mavazi ambayo yameelekezwa pale. Lakini pia sio ndani ya chuo tu, uwe msomi bora Afrika, uwe msomi mwenye nidhamu Afrika, uwe msomi mwenye maadili katika taifa letu. Kwa hiyo popote pale uwapo, hakikisha ujiwakilishe hata wewe mwenyewe vizuri kwa kuzingatia maadili. Sasa tupo mwaka wa kwanza. Mara nyingi watu wakiwa mwaka wa kwanza, hata ukiangalia idadi yetu kubwa hapa, tumevaa vizuri, mavazi ni mazuri, watu wamezingatia kuvaa kiheshima. Lakini huwa wakishakuja wale ambao wako mwaka wa pili na mwaka wa tatu na mwaka wa nne, tukiona namna mienendo yao ilivyo, tunaanza kuiga pole pole, tunaanza kuiga. Tukifikia semista ya pili, yani muhula wa pili wa masomo, hujui nani ni first year, hujui nani ni third year, hujui nani ni fourth year, wote hali ni ile ile. Mimi nilivyoingia chuo kikuu, msimamo wangu wa kimaadili hata kimavazi sijabadilisha hadi leo. Sipo kwa ajili ulimwengu unibadilishe, na sipo tayari ulimwengu unibadilishe, ila nipo tayari niubadilishe ulimwengu. Kwa hiyo lazima ushikilie msimamo wa kimaadili. Usikubali ulimwengu ukuongoze, ukupeleke unapotaka, ila kubali wewe uishi mitazamo ambayo itaacha alama katika hii dunia. Tupo wengi hapa, kila mmoja ana jina lake. Wengine huenda wasifahamike kabisa na dunia, wakafahamika tu na familia kwamba fulani aliishi mtaa ule. Lakini wapo watu ambao wameandika historia katika ulimwengu huu kiasi cha kwamba hata akiondoka taifa zima linajua kwamba ameondoka, au bara zima linajua kwamba ameondoka. Kwa hiyo furaha yangu, matamanio yangu ni kuhakikisha kwamba unakuwa mtu bora katika taaluma. Naomba nisisitize tu jambo la mwisho katika taaluma. Jamani, ndugu zangu, naomba tusome, tusome sana. Nilipoingia first year nilikuja na counter books za kwaya 4 nne. Nne. Mimi sio mwandishi sana, hata tangu shule ya sekondari huko huwa naandika tu point basi. Ila hayo manne hata kabla sijaingia nilisema haya nitayatumia kuanzia first year hadi third year ya bachelor. Hapa ninaye rafiki yangu mmoja ambaye alinitia moyo sana, lakini pia Tunasoma kwa bidii tangu mwanzo hadi mwisho. Sikuhitaji kuwa na rafiki ambaye haendani na malengo yangu. Nilikuwa na marafiki ambao walikuwa wananitia moyo, walikuwa wananiambia tufanye hiki. Lakini hata juzi nilipoelezea historia yangu ya mafanikio ya kitaaluma, niliposema nilikuwa mshindi wa 5 wa UNESCO World Philosophy Day iliyofanyika Tanzania, chuo cha Dar es Salaam, yupo mtu ambaye wa kwanza kabisa kuniambia, Msimbe, naomba uandike hii doctrine ya philosophy. Lakini nikasema hapana, muda wangu bado, siwezi. Lakini alinitia moyo. Mashindano ya kimataifa watu wanashiriki, watu wengine wana degree zao, mimi nilikuwa mwaka wa pili. Lakini namshukuru alinipa moyo. Lakini tangu maisha yetu ya kitaaluma yaanze hapa chuoni, kila jioni tulikuwa tunapiga msuli. Anaitwa ndugu Samuel Jackson. Itakuwa ni heshima muone, kwa sababu yupo hapa na amekuja kuendelea na masomo tena hapa. Kaka Jackson, naomba usimame walau watu wakuone. Katika mafanikio yangu ya kitaaluma nitamkumbuka kwa sababu ameacha alama kwenye maisha yangu, alama ya kuniambia hili unaliweza, hata pale niliposema hili siliwezi. Kwa hiyo nashukuru sana kaka Jackson. Hivyo hivyo tuendelee jamani, tusome. Mimi nasoma philosophy, najua kozi nyingi huko, pia mnasoma baadhi ya masomo ya kifilosofia. Katika maisha yangu hapa Jordan, tangu nianze first year, nimekuwa nikifanya vipindi vya free pasipo fedha, pasipo hata shilingi 100, hata kulipa shilingi 50 sipokei, lakini nafanya bure. Tunakaa, tunasoma, tunajadiliana masuala ya kitaaluma. Kwa wanaoendelea na masomo wanafahamu. Kwa hiyo tusaidiane hivyo. Usihitaji msaada wa mwanafunzi mwenzako hadi akupe fedha. Hapana, wengi tunatokea katika maisha ya familia ngumu.